Kiukweli
Yep.
nyumba ni ya kwangu na nimejengea wazazi wangu kweli. Kama unavyojua mimi sijai fake kwenye maisha yangu. Kama unafuatilia historia ya muziki wangu, hamna siku nimekuja na vitu fake fake.
Ndio. Ndio.
Na nilikuwa natarajia mambo kama haya, wengine watasema sijui sio, sijui nini, lakini mimi nachoweza kusema
Kama ulijiuliza yuko wapi Lava Lava, mbona yuko kimya, mbona hatumsikii tena, mbona hasikiki kama ambavyo alikuwa akisikika kipindi yuko WCB kwenye record label ambayo ilimsajili miaka kadhaa nyuma, basi nikwambie leo Lava Lava amejitokeza hadharani na jambo jingine tena. Lava Lava kupitia mtandao wa Instagram ameshare video inayoonyesha mjengo wa kifahari ambao amesema ni zawadi ya kipekee ambayo amewapatia wazazi wake, kwani ni jumba ambalo amelijenga kwa ajili ya wazazi wake. Maelezo yake yalikuwa sio marefu sana, alisema alhamdulillah, hiki kidogo wazazi wangu naomba mkipokee. Asante Mungu na kushukuru kwa hii baraka, ile ndoto ya kuwajengea wazazi wangu leo imetimia. Ni mbali tumetoka, tumepitia mengi, lakini hatutochoka, tunainuka, tunapambana. Na nikikumbuka usiku wa manane tulikuwa tukiamka kukinga maji ya mvua kwa ubovu wa nyumba tuliokuwa tukiishi, machozi yananitoka. Kulala chumba kimoja, baba mama na watoto, siwezi sahau. Pokea hiki nilichojaliwa mtoto wenu, na ikawe heri kwenye makazi yenu mapya. Wacha niendeleze mapambano. Alhamdulillah, Mama Bite Village. Dear Mama. Hiyo ni ya kwake Lava Lava ambayo ameishia kwenye mtandao. Mimi ikawa bado hainitoshi kwa sababu ikanipa maswali mengi, huku wadau wengine wakibuka na kujitokeza wakisema mbona kama sio jumba lake, mbona kama anafeki maisha, mbona hivi. Basi Lava Lava yeye mwenyewe anasemaje kuhusiana na hayo yote? Niko naye kwenye line ya simu muda huu hapa. Lava Lava, Instagram wapo ambao hawaamini haya, hebu tuambie ukweli ukoje?
Kiukweli
Yep.
nyumba ni ya kwangu na nimejengea wazazi wangu kweli. Kama unavyojua mimi sijai fake kwenye maisha yangu. Kama unafuatilia historia ya muziki wangu, hamna siku nimekuja na vitu fake fake.
Ndio. Ndio.
Na nilikuwa natarajia mambo kama haya, wengine watasema sijui sio, sijui nini, lakini mimi nachoweza kusema sababu inafanya watu wasiamini hivi vitu ni kwa sababu sisi tumetoka kwenye familia za kimaskini sana, ambapo najua fikra nyingi za kimaskini tunafikiriaga vitu haviwezekanagi, lakini vitu vinawezekana.
Ndio. Ndio.
Naona kwenye mitandao baada ya kuposti tu watu wanazungumza. Sasa mimi sina haja ya kumprove kila mtu kama ni kweli ama si kweli, lakini namshukuru Mungu kiukweli.
Ndio. Okay, na ni umewapa zawadi wazazi kwa nini?
Nimewapa zawadi wazazi kwa sababu mimi nitakwambia kitu kimoja. Maisha yangu tu tangu natoka kimuziki kuna vitu vingi nimevi experience vya kifahari, hata kama ilikuwa basi sio nyumba wala sio gari wala nini, lakini namna ya ufahari tu, nimeishi tu kifahari, kula vizuri, kupata marafiki wapya, kusafiri na nini. Wazazi wetu pale walipo, ambapo tunawaacha majumbani kwetu huko ambapo tulitokea, mimi nikawa nimewaza kwamba pia wao wanatamani kusikia, like wanatamani kuishi kwenye hayo magorofa ambao wanawasikia watu wengine wana magorofa nini. Mimi siamini kama wazazi wetu hawatamani hayo maisha.
Mm.
Kwa hiyo unaweza kuona nyumba nimeitumia gharama sana kujenga, nimeijenga vizuri kiasi kwamba mtu anasema hii nyumba ndo kwa wazazi, unaelewa?
Yeah.
Sababu ya kuwapa wazazi nyumba ya aina hii ni kwa sababu mimi nitakwambia ukweli, mimi maisha yangu ambayo nimepitia tangu nimetoka kimuziki, nimeishi kifahari, nimesafiri sehemu tofauti tofauti, hata kama sio nyumba na gari, tukiacha nyumba magari ambayo ni kama ma apartment manini, kukaa marafiki matajiri kukutana nao, nilikuwa naona pia wazazi wetu wanatamani maisha hayo. Ndio maana leo unaweza kuona nyumba nimegharamikia sana, mtu anajiuliza kwani kawapa wazazi wake gorofa kama ile.
Mm. Mm.
Mimi siamini kama wazazi wetu hawatamani magorofa ya watu wengine, umeelewa?
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio maana nikasema like wacha niwasaidie wazazi wangu nyumba ambayo wao wakikaa wana experience kabisa kama na wao hawajaja duniani kuteseka.
Ndio. Yeah, sure.
Kwa hiyo ndio maana umeona nyumba ina kiwango, yani quality ya nyumba ni kama ya kuishi hata msanii tu mwenyewe tu.
Mm, mm.
Lakini ndo nimeona kama ndo itafaa na familia. Yes.
Safi, na ni nyumba yako ya kwanza kujenga?
Hapo napaweka kwenye mabano kidogo.
Sawa. Okay.
Kuna vitu vingi viko, lakini tuishie hapo.
Una dream house yako nyingine ama ni hiyo hiyo tutegemee?
Yeah. Twende pole pole Vido.
Sawa, neno kwa Mwijaku na wadau wengine ambao wamesema wewe ni muongo.
Mi bwana sina haja ya kumprove mtu wote kama kweli au muongo. Wanaozungumza uongo, sawa, tunawachia tu Mwenyezi Mungu bwana. Mimi sina la kusema, wache tu hivyo, nitafanyaje?
Sawa, watu wengi wamekupongeza, wasanii wenzako wengi, akiwemo Diamond ka comment pale, comment zao umeziona?
Yeah, sasa hivi nataka tena nianze kupitia comment, maana nilipost, unajua nilikuwa ni kama nilikuwa nimepata shock, nimeposti nikataka nizime na simu Kabisa.
Yeah.
Ila nikasema kuliko kuzima acha niweke pembeni, nimekaa kwanza. Nitapata time nikafungue niangalie like nini na nini kimeendelea.
Wanasikilizia.
Lakini respond watu ambao niko nao hapa, niko na timu yangu pia hapa. Wanaambia bwana jambo limekuwa kubwa sana.
Sana.
Na wasanii wengi wananipigia pia simu ya hivyo. So nawashukuru kiukweli.
Neno moja kwa wazazi wako kupitia hiki, kwa sababu najua wataiona hii au wataambiwa.
Nawapenda sana na hao wanajua. Kwa hiyo nadhani taarifa zikiwafikia kutoka nje watafeel kabisa kama jambo ni kubwa kweli.
Okay, lakini ulishawaonesha kabla kuandika mtandaoni.
Yeah. Wanajua ila tu walikuwa hawajui kama nyumba ambayo hii nyumba nitawakabidhi wao waishi. Walikuwa wanajua like kama tunajijengea mwenyewe ya mimi kukaa na mambo yangu na nini hivyo. Kwa hiyo nilikuwa nao tunafanya sometimes tulikuwa nafanya usafi na nini, lakini hivyo wananiambia pole pole mdogo mdogo na nini hivyo, yeah.
Ni ya baba na mama au baba peke yake au mama peke yake, ili isichanganye watu.
Hiyo wazee wote mimi sitaki kubagua kwa sababu wazee wangu wako hai wote, wataishi kama vile ambavyo walitulea wote family na sehemu nyingi. Kwa hiyo mradi tu watu wasikose vyumba vya kulala, yani hivyo.
Kuhusu muziki una lolote la kusema kwa sasa hivi, kwa sababu umekuwa una ukimya kidogo?
Sasa hivi soon nitaachia mawe, lakini nitawajuza, lakini soon tu.